Mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, TW1 TV. Naitwa Mr. Toronto na kipindi chako pendwa ni kahawa yetu leo. Lakini leo mzee wa kahawa nimeamua kupiga safari kuja kuzungumza na dada yetu hapa ndani ya saluni. Tunapiga stori mbili tatu, tumjue ni nani, anapatikana wapi na ofisi yake inapatikana wapi na anatoa huduma gani. Kisha tutarejea mezani kwako uweze kutusikiliza kwa makini na uweze kumjua yeye ni nani. Dada, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Elbariki.
Okay. Unapatikana wapi na ofisi yako iko wapi?
Napatikana kwa Ubarikiwe.
Kwa Barikiwe.
Ehe.
Japo unaninyima sauti.
Amna, ndo sauti yangu ilivyo. Eh.
Okay. Na, ya, ni huduma gani unazozitoa katika ofisi yako hii?
Huduma nazozitoa ni kusuka na kuweka dawa, vitu vya urembo tu na kuna nini kufanya facial na makeup.
Na makeup.
Eh.
Kwa hiyo akina mabibi harusi, mabwana harusi, nini nini wakija kwako mambo yanakaa vizuri.
Anakaa vizuri.
Na wale watu wanaokuta unafanya labda movie, videos, wanahitaji kufanyiwa makeup na nini vitu kama hivyo, huwa wanakusafisha, wanakutoa ofisini kwako kwenda location kwenda kufanya hiyo kazi?
Ah, hamna, sijawahi.
Hujawahi kufanya hiyo kazi. Na ukipata dili la hivyo utafurahi.
Nitafurahi.
Ni kwa nini asilimia kubwa ya watu mnaofanya kazi za saluni mara nyingi huwa mpendi kujitangaza ili watu wajue mnapatikana wapi na nini vitu kama hivyo?
Ah, inategemea kama imeshakuwa kubwa ndo unaweza kujitangaza, lakini kama ndo unaanza anza mwenzangu, unaanza anza bado sijafanya mimi hapa najiona bado.
Unajiona bado. Kwani ofisi inayokuwa kubwa inakuwa na nini na nini ili useme hii ofisi ni kubwa?
Ofisi inakuwa kubwa, muonekano wenyewe, vitu vinavyokuwa, madirisha kama ya ukutani, umeona viti vizuri na nani pia, na pia vitu vya huduma. Eh,
Hiyo ndo ofisi kubwa. Lakini mimi nikitazama naona kwamba kila mtu akija hapa lazima atapata huduma anayoistahili kuipata. Hii sio kubwa kweli?
bado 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 sijapata vitu ambavyo nilikuwa nataka vizuri, bado sijafikia.
Udogo wake ni nini? Bado hujafikia. Lakini hatuoni kwamba kila mmoja alianza taratibu kwa kujitangaza, kadri anavyojitangaza na kipato ndivyo kinavyozidi kuongezeka, then ili tuendelee kuwa wakubwa kufikia maono ambayo tuko nayo.
Mimi ndio nilianza ikiwa ndogo, lakini inategemea na nini wateja wangu. Ina maana wateja wangu jinsi unavyomfanyia mtu kitu kizuri, naenda nazidi kukutangaza. Kwa nenda nani, kuna saluni fulani watu wanafanya vitu vizuri, kwa hiyo nenda ukahudumiwe, ndio inapokuwa hivyo.
Okay. Hebu tusaidiane katika hichi kitu ambacho kimekuwa kikizunguka sana kwa ajili ya saluni za kike. Wanasema kwamba saluni za kike huwa kuna umbea uliokithiri. Kuna ukweli gani juu ya hilo?
Haya mambo ya umbea mwenyewe inategemea na mwenye saluni na inategemea na watu ambao unawakaribisha. Umeona? Wewe ukiwaambia ukiwa na marafiki zako waambia lazima mtapiga umbea. Lakini saluni mtu akija hapa ni mtu unamhudumia anaenda zake. Ina maana wewe unavokaa unapiga story una kazi za kufanya na wao ndo watafanya nini? Watakuja kupiga umbea na wewe. Umeona, ni tabia ya mtu tuseme.
Ni tabia ya mtu.
Ehe, na jinsi tulivyofundishwa kuwa saluni haihitaji umbea, maanake mtamuongelea mtu hapa alafu mtu atatoka ataenda kusema huko, ndio anakuwa mambo ya ugomvi, unakuta wengine ndio wanapigana saluni. Umeona, ndio inakuwaga hivyo. Yaani ni tabia ya mtu.
Na ukiwa na wateja, mfano kuna mteja amekuja umhudumie, alafu anakuja kukuletea umbea wa nyumbani kwake, we kitu gani huwa unafanya kwa wakati ule?
Unaweza ukamsikiliza tu, unasikiliza tu, unakaa kimya au tu unaguna na usichangie. Maana ukichangia ataenda atayabadilisha kule, alafu itakuwa na maugomvi. Kwa hata kama kuletea umbea unanyamaza tu, unamsikiliza. Unamsikiliza, akikuona kama urespond, basi anaona huyu mtu hapendi hizo tabia.
Hivi toka umeanza hii kazi kuna mwanamke yeyote ambaye amewahi kuja akajikuta tu fukuto la ndani linaanza kuzungumza linazungumza ili akupe siri za mume wake?
Ah, hapo. Hao mambo ya wanawake nani, mambo ya siri za nani za majumbani kwao yapo. Lakini wewe mwenyewe nao ujitambue na wewe, ina maana ukitoa, maanake yeye anakwambia la kwake ili na wewe utoe la kwako. Na ukitoa la kwako anaenda analitangaza. Ukilitangaza huko unaona unakuwa umejitangazia ubaya.
Umejitangazia ubaya.
Ehe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Ina maana ukiyatoa kwako yatasambaa.
Kwa hiyo tunafanyaje ili kujisafisha? Asilimia kubwa ya wanaume wamekuwa wakiamini kwamba oh, saluni za kina mama zinavunja ndoa, zinavunja ndoa. Wewe kwa upande wako unamwambia nini baba anayekutazama kwa wakati huu ili umwaminishe kwamba saluni za kina mama hazivunji ndoa, ila mkeo ndiye anayevunja ndoa?
Ni kweli saluni za kina mama hazivunji ndoa. Ina maana ni wewe mwenyewe, yani ni huyo mtu aliyetoka huko anapokuja ana maneno yake hapa, na usiongee naye yani jinsi anavyotaka. Yani akikuletea umbea wewe kaa zako kimya, ama msikilize tu. Usiendelee kuongea naye kuhusu mambo ya umbea.
Okay. Unamwambia nini baba anayekutazama ambaye amemzuia mke wake asiwe anaenda saluni mara kwa mara kutengeneza nywele?
Namwambia asimzuie kuja saluni, maana sio saluni zote zenye umbea. Sio saluni zote kabisa zenye umbea.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba zipo nyingine ambazo zinaombea.
Kweli zipo nyingine zina umbea na zipo ambao hazina umbea. Ndio maana unakuta watu wengine wanachagua saluni, wanasema mimi siendi saluni ile kwa sababu gani? Saluni ina umbea. Ina maana kuna wateja wanasemaga mimi saluni ile pale sitaki kwa sababu ina umbea.
Inaombea.
Maana huwezi kuja saluni unakuta watu wamerundikana saluni, ina maana kinachojiri hapo nini? Si ni umbea mtupu. Unaweza ukaja saluni ukakuta umejaa watu, waliojaa watu hawahudumiwi. Wamekuja tu wameketi tu, ina maana wanapata umbea. Ina maana jinsi unavyoingia, unavotoka, unakuta watu wanaanza kuongea. Yaani ndo unavyosikia yani wateja wanavyoongeaga hivyo. Mimi sijui kwa sababu mimi sijazungukaga, useme tunazunguka na nikaenda kwa saluni, hapana.
Okay. Okay. Kumekuwa na tatizo moja kwa wazazi, sawa? Unakuta mzazi akimzaa mtoto huwa hapendi mtoto aweze kujifunza kazi anayoifanya baba au mama. Wewe kwa upande wako ikoje kwa mtoto wako wa kike au wa kiume?
Ina maana ni choice yake. Ina maana ni mtu ni kitu anachokipenda. Mtu kama kitu anachokipenda afanye, ili mradi kinamuingizia nini? Kinamuingizia kipato. Lakini kitu cha heshima.
Kitu cha heshima. Kwa hiyo wewe unaweza ukaanza kumfundisha mwanao taratibu hii kazi, au unatamani afanye kazi nyingine tofauti na unayoifanya wewe?
Natamani afanye kazi tofauti, lakini akipenda kiwa kwenye moyo wake sawa, mimi siwezi kumzuia. Umeona? Lakini kupenda kufanya hii hapa mimi hapana, kwa sababu amesoma huko, umeona? Yaani apate kazi ambayo inamuingizia kipato zaidi. Ila mwenyewe akiridhia sawa, mimi siwezi kumkataza.
Wow. Watu wanakupataje wanaokutazama kwa wakati huu?
Wananipataje? Napatikana maeneo ya Afrikana kwa Ubarikiwe.
Afrikana kwa Barikiwe. Basi sawa, unatamani kumwambia nini anayekutazama kwa wakati huu, neno la mwisho?
Neno la mwisho naambia nashukuru kwa kunitembelea, nashukuru kwa kuniona mimi kuja kunifuata, kuja kunihoji. Yaani jambo la kushukuru.
Asante sana. Asante sana. Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, leo tulikuwa na dada Grace. Kama ulivyomsikia ameongea mengi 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 na changamoto, lakini amekuwa ni mwanamke wa design yake asiyependa umbea katika ofisi yake ama katika saluni yake. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii kukukaribisha umtafute dada Grace unapowasiliana nasi au kidondosha comment katika kipindi hiki, basi unakuwa umempata moja kwa moja dada Grace. Sina la ziada, nyuma ya kamera ni DOP Dennis Kamgisha. Asante sana.